Tanzania, sijui nichanganye na Kiingereza kidogo waelewe.
那 ukiongea
Okay, my name is Ebitoke from Tanzania. I'm a comedian. Kwanza kabisa napenda niseme kwamba mimi nimejulikana kupitia mitandao ya kijamii, ndio imenifanya watu wakanijua.
为我们做一 个简短的讲话。我首先说一下，我在坦桑的社交媒体上，现在是比较红的，我有非常多的粉丝。
Mpaka sasa hivi katika mtandao wa kijamii nafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 2 naelekea 300,000. I mean milioni 3, yeah.
我现在在社交媒体上的粉丝已经有230多万了，然后快到300万了。为我们做一个简短的讲话。
So mtandao una nguvu kubwa sana endapo tukiuweka muungano kati ya China na Tanzania kuweza kuhamasisha watu waweze kuelewana kupitia mtandao wa kijamii.
所以社交媒体在我们坦桑的这个能量也是非常巨大的。所以当我们中国和坦桑能够有进一步的合作的话，我相信我们能够把这个能量发挥得更好。
Kwa hivyo waheshimiwa wa China, kwanza kabisa mimi nimefurahi sana kwa ushirikiano ambao umekuja nao kwetu sisi wa Tanzania ili tuweze kuelewana katika kupitia mitandao ya kijamii.
所以我首先非常感谢各位能够给予我们这个平台，去把我们的这个合作机会能够更好的增加。
Sina maneno mengi sana ya kusema, ni hayo tu. Mimi ni influencer mkubwa sana Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Asanteni.
我没有其他更多的话要说了，我就说一下我pamoja。
使馆呢举行了一系列的这个中坦两国的这些庆祝活动。
Tumeshasherehekea na kufanya activity nyingi za kukumbusha sikukuu hizi mbili.
中国呢有一个城市叫宁波，它这个 GDP 呢大概是这个坦桑尼亚的3倍。
Kuna mji mmoja unaitwa Ningbo, GDP yake iko juu ya Tanzania kama mara tatu.
我呢是来自甘肃，甘肃呢是中国西部比较穷、比较落后的一个省份，比较落后的一个省份。
Natoka mji wa Gansu na huu mkoa uko sio nzuri sana katika China uchumi wake.
面积呢刚好是坦桑的一半儿。
Na eneo lake ni nusu ya Tanzania.
人口呢也刚好是坦桑的一半儿。
Na idadi vile vile ni nusu ya Tanzania.
而且甘肃省呢连续几年都是 GDP 在全国排在最后一位。
Irene, umefanya hichi kitu kizuri sana. Na mimi nakwambia Irene, usifanye mchezo hichi kitu. Mimi nimeongea na mkurugenzi wangu Eddie, Swahili Flix tutanunua kwa gharama yoyote hichi kitu.